Ilivyokuwa inaingizwa mjini Tabora.
Baada ya 68 kufa East African Muslim Society kuvunjwa na serikali, ikawa sasa wanashughulika kuieneza BAKWATA mikoani, na wakawa wanaendelea wale wale viongozi walikuwa East African Muslim Society, na walikuwa wanasema kuwa walikuwa wanawawezesha ili kuanzisha ofisi mpya za, na walikuwa hawana ofisi, ofisi zile ziko za East African Muslim Society. Sasa umefika Tabora, Regional Commissioner kapiga na mgambo, Waislamu na wananchi, kutakuwa na mkutano wa hadhara, kumekuja viongozi wa BAKWATA hapa, wanataka kueleza BAKWATA. Basi uwanja umejaa watu kibao, wanatangaza, wanasema bwana, hapa wamekuja viongozi wa BAKWATA, wataeleza BAKWATA nini madhumuni yake na muunge mkono. Akasimama mzee mmoja wa Kimanyema, huyu anaitwa Maulidi Kivuruga. Hao watu watano, hao watu wa African Association, hao ndio walisha tano Tabora hao.
Mhm.
Yeye Maulidi Kivuruga alikuwa na ndugu yake anaitwa Abdallah. Abdallah mkubwa, Maulidi mdogo. Akasimama Maulidi Kivuruga kwenye kilinge kile, akamwambia Regional Commissioner, tumekusikia, lakini Waislamu sisi tuna sheria zetu. Panapotokea ugomvi baina ya pande mbili, unatakiwa uzisikilize sehemu zote mbili ili ufanye sulhu. Sasa sisi tutaruhusu Adam Nasibu, ndio alikuwa katibu mkuu wa BAKWATA, azungumze kuhusu BAKWATA, lakini vile vile tunaye hapa Bilali Rehani Waikela, huyu ndio alikuwa katibu wa East African Muslim Welfare Society, hii Western Region, mkoa wa Magharibi. Tunataka na yeye atueleze kilitokea nini. Watu sawa. Wale BAKWATA hawakuweza kuzungumza bwana.
Mhm.
Adam Nasibu hakuweza kuzungumza katu, na mkutano ndo ukawa mwisho wake pale pale.
Mm.
Siku ya pili asubuhi, mtu mmoja anaitwa Geoffrey Sawaya alikuwa director wa Public Prosecution, nipatie
Mhm. Mm.
Prosecutor,
Mhm.
kamfuata Waikela akamwambia wende hotelini kwake Tabora Hoteli, anataka kuzungumza na yeye kuhusu BAKWATA. Waikela na hadithi anasema, kwenye chumba changu, chumba cha
Nani?
Sawaya,
Sawa. Mm.
anamwambia Waikela, kwa nini hutaki kuunga mkono BAKWATA? Akamwambia, si mimi bwana, BAKWATA hawaitaki Waislamu wenyewe. Anasema amemgrill pale siku nzima, wamezungumza siku nzima. Jioni akamruhusu kwenda, na anasema Waikela ananiambia mimi kuwa mimi nilipewa hongo ya 40,000 nilikataa. Amesema mwenyewe. Hii kwenye kitabu nimeandika hivi hivi kitabu changu sasa. Bahati nzuri Geoffrey Sawaya mwanae Sawaya, mimi tumekuwa pamoja, ni rafiki yangu, kasoma ile. Akaja akaniambia, akasema, alikuja mpaka hapa nyumbani akaniambia, Mohamed, mimi nimesoma ile. Asa mimi baba yangu amekataa kama katika wakati wake alipokuwa prosecutor alipata hata kumtesa mtu au alipata kutoa uongo, lakini yote amesema yeye, anasema kuwa hakutoa, Waikela anasema kuwa alimpa hongo lakini akasema sasa anamwambia mwanae, si unaniona mimi nakwenda AKT room pale, unanikuta nakunywa chai na watu ambao mimi nilisimama nao mahakamani na tunazungumza tunacheka, kwa sababu mimi nafanya kazi yangu kwa uadilifu.
Ufupi ni hivyo tu. Asante.